Promover TV, a home of testimonies.
Unabii kwa ajili ya Tanzania. Neno hili la kinabii lilitolewa na Miss Lavonne Chandler kutoka USA tarehe 4 Julai 2008. Bwana amenituma kuja katika nchi hii kuleta unabii wake na kuukabidhi. Neno la unabii huu ni mahususi kwa maaskofu. Jueni, asema Bwana wa majeshi, niko karibu kuja katika nchi hii kwa njia ambayo ardhi haijawahi kuona. Jaji wa majaji wote amejia kiti chake kwa niaba ya watu wake. Maombi na maombezi mengi yamenifikia katika kiti changu cha enzi, hivyo muda umefika mimi kuja kutawala. Nitaitikisa nchi hii, asema Bwana. Nitatikisa misingi isipokuwa ile iliyojengwa katika neno langu. Nitapindua viti vya mabaraza yote. Nitatikisa mifumo yote ya kisiasa. Nitawaondoa katika muda wa saa moja wale wote ambao sio wangu, na nitaweka wana wa Mungu katika viti vyote vya mabaraza yao. Baadhi yao watadhihirishwa, watawekwa wazi, baadhi yao watajiondoa wenyewe, na wengine watakufa. Nchi hii itapata rais ambaye ni mwanangu mteule. Yatakuwepo machafuko, lakini ujue yale ninayoyasema yatakuwa. Kumbuka, vita vyenu si juu ya mwili na damu, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vita ni ya Bwana. Nitatuma maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya malaika wangu katika nchi hii, na hata sasa wameanza kuingia. Wametumwa kufuatia kilio kinachokuja katika kiti changu cha enzi cha utawala. Hao malaika wako wengi katika watakatifu kuliko wale kati ya wale waovu. Hawa jeshi la malaika watawasaidia wakati wa matetemeko yatakapoanza. Msiogope, mtakuwa katika ulinzi wa kimungu. Tanzania itajulikana kote duniani kwa jinsi itakavyofunikwa na utukufu wa Mungu kutoka juu kabisa hadi chini kabisa. Tanzania itajulikana kwa jinsi itakavyofanikiwa katika maendeleo yaliyo katika nchi kwa ajili ya watu wangu, kwa sababu ninazo hazina zilizofichwa katika ardhi ya nchi ambazo zitagunduliwa. Nimeficha hazina hizi hadi muda huu kwa ajili ya watakatifu. Fedha ni yangu na dhahabu ni yangu. Kile kilichofichwa kitafunuliwa, palipokuwa ukiwa yataonekana maendeleo. Hili pia litadhihirisha utukufu wangu, utukufu wa Mungu mkuu, kutoka kaskazini hadi kusini, tena kutoka mashariki hadi magharibi. Nitafukua visima vya maji na vito vitatokea mahali palipokuwa pakavu sana, kwa sababu yale nitakayoyafanya yatapumbaza wenye hekima wa nchi. Lile lililoonekana haliwezekani litawezekana. Kilichokuwa hakizai tunda sasa kitakuwa na matunda, tena yatakaa sana. Kwa maana hapa Tanzania patastawi kama mahali penye maji mengi Sana, asema Bwana aishiye. Kwa maana nitafanya mambo mazuri mengi, yatasimuliwa kote duniani, yataonekana katika vyombo vya habari kitaifa. Dunia itasikia habari za ishara na miujiza nitafanya katika nchi hii, kwa sababu watu wangu wameniomba. Nitatembelea viti vya kisiasa pia, na katika usiku mmoja nitawatembelea wanasiasa katika ndoto, asema Bwana Mungu mwenye enzi. Baadhi watanisikiliza, wale ambao hawatanisikiliza viti vyao vitapinduliwa na kubadilishwa. Hofu ya Mungu itawaangukia. Chunguza na kutazama, kile ambacho nitasema kitatokea hakika. Kisha nitawatembelea maaskofu katika nchi hii, maana nitafanya jambo jipya. Nitawamiminia maono mapya. Wataweza kusikia tena kwa uzuri neno anenalo Bwana. Nitawaita manabii wangu kutoka pande nne za upepo waje kuwapulizia watu wangu. Nimetangaza kuwa majira mapya, majira katika muda wake, yatakayowezesha tena kutembea katika mto wa kinabii. Watatembelewa na malaika, wajumbe kutoka mbinguni. Watawaletea mikakati ya Mungu na kuwaonyesha mikakati ya yule mwovu. Nitawaita manabii wangu wajitokeze na kukusanyika pamoja. Watakuwa tarumbeta zangu katika nchi. Watakuwa na upako utakaoachilia juu ya watakatifu wa nchi. Wengi hawataonekana wa kiroho kwa mtazamo kwa kiulimwengu. Kumbuka, asema Bwana mwenye enzi, mimi siangalii mtu kwa nje, ila moyo wake. Kutakuwepo na nafasi za wazi za manabii hawa kusema katika maisha ya watu walio katika nafasi za kisiasa. Hii pia ni yangu. Nitasababisha mahali pa juu katika nchi hii kupinduliwa na kuangushwa katika malango ya nchi. Nitaketi katika viti vya malango ya nchi hii, asema Bwana. Nitatawala katika nchi hii. Mimi ni mfalme wa wafalme, kama ambavyo nimeiponya miji yote, asema Bwana wa majeshi, ndivyo nitakavyoponya nchi yote. Madhabahu yote ya kuzimu yatabomolewa na madhabahu mpya zitakazotumika kwa ibada zitajengwa na watu wa nchi hii. Nitang'oa, nitapindua na kujenga nchi itakayojulikana kwa utukufu wa Mungu. Nitakusanya maaskofu wangu walioitwa. Watamiminika maaskofu wangu kwa jinsi ambayo itawaleta huru kwa kila mmoja. Upako nitakaomimina juu ya vichwa vyao utaharibu kwanza zile nira zilizowafunga, zile nira ambazo zimewafanya wasijiamini na kuwafanya kuwa waoga kiasi cha kusababisha mashindano na kuoneana wivu katika utumishi. Jambo la pili, katika mioyo yao maaskofu wameoneana wivu kwa kuumizana wao kwa wao, na hata mimi kwa roho wangu wataponywa. Nitakuwa katika kusanyiko la maaskofu, ndipo nitakapowamwagia roho wangu. Nitawakusanya maaskofu pamoja na manabii, nami nitawaunganisha katika mioyo yao kuwa kitu kimoja. Nitawaachilia kama tai warukavyo juu ya nchi, watatembea kama mmoja katika umoja mkamilifu. Hawatakuwa na mambo ya kikanisa kama ambavyo imezoeleka. Haitaonekana kitu chochote katika kurasa za historia kitakachoweza kulinganishwa na nitakachokifanya. Maaskofu watahudumu pamoja na manabii, wala hakuna chochote kitakachozuia neno la Bwana kutoka vinywani mwao.
Katika kusanyiko hili tarumbeta saba zitalia, ndipo roho saba za Mungu zitashuka kwa nguvu juu ya nchi. Hili pia ni langu na nimekwisha tangazwa. Kwa maana nitawaondoa baadhi katika nafasi zao na kuweka wale waliosema, Bwana nipo hapa, sio kwa ajili ya kujenga umaarufu wangu na jina langu, bali jina lako pekee. Wengi wana hali ya uungu, ila wanazikataa nguvu zangu. Hivyo viti vyao vitapinduliwa. Wanasema wameitwa nami, lakini nasema wanajidanganya wenyewe. Ingawa kuna wakati walitembea nami, ila si sasa. Wamebadilika. Wamebadilisha utukufu wangu, wamechukua utukufu wa mwanadamu. Wameanguka katika mitego ya kujitafutia umaarufu na kujulikana. Wanajidanganya. Wameugusa utukufu wangu na sasa wataondolewa. Nitapindua na kuangusha kila aina ya kiburi na majivuno. Hii nitafanya sio katika siasa na jumuiya tu, bali katika vile vilivyoinuliwa kanisani ambavyo sio vyangu. Wengi watumishi wangu wameingia katika njia hii na wamehudumu madhabahuni pangu huku wakiwa wamerudi nyuma. Ni lazima waanguke magotini, wajinyenyekeshe na kutubu. Hii ni kwa sababu siku yangu ya hukumu imekuja. Haiwezekani kusogezwa mbele. Hatuwezi kuukataa ukweli kwa kuwa utatugharimu sana. Mimi nina shauku zaidi na roho zenu, sio umaarufu wenu. Heri niwaweke wazi sasa kuliko nafsi zenu ziende jehanamu. Ni wale wanyenyekevu, wanyenyekevu tu ndio watakaoingia katika ufalme wangu, asema Bwana, jaji wa majaji wote. Katika kusanyiko hili nitamwaga roho yangu ya neema na maombi, ndipo wana wangu wa kiume na kike watafungiwa katika utukufu wa neema yangu. Hili halitakuwa kusanyiko la wote walio katika nchi, bali litakuwa kusanyiko la makuhani na manabii. 2,000 watakuja, na hapo nitamwaga kutoka mikono yangu mwenyewe mafuta mazuri ya utukufu wa siku za mwisho kwa ajili ya nchi hii Tanzania. Neno hili la kinabii lililetwa na LaVonne Chandler. Neno hili la kinabii limetafsiriwa na Godfrey Lema. Tarehe ya neno hili la kinabii ilitolewa tarehe 4 Julai 2008. Tarehe ya kutafsiri tarehe 15 Oktoba 2008. Na mimi niliyeweka maneno katika unabii huu, jina langu ni Eric Audax, na hii ni Promover TV.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank akaunti namba 3005111 181 9273. Lakini pia unaweza Tuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.